Anili Blaster na and still now I'm in Orthodox house in Musoma. Na swali langu linalokuja nalo leo ni la Kiingereza kidogo, lakini na Kiswahili tunachanganya kwamba kwa nini Mungu anatupenda bila masharti yoyote? Anatupenda Mungu, alitupenda tukiwa wenye dhambi, alitupenda tukiwa hatumwamini, alitupenda hata bila kutubu, na anaendelea kutupenda hata tunapokuwa na changamoto za kitabia. So one question I want to ask you, Mr. Yohan Archdeacons from Orthodox Church Musoma. Why God love us unconditional? This love I don't see again. This love is big. You love someone who don't love, you still love. You love someone who not pay anything. You just love. This is for me is big question, and I think and for others. Why God love unconditional?
Yes, thank you, Mr. Anil again. Mungu anampenda sisi kwa sababu tatu. Upendo wa Yesu bila sharti. God loves us unconditional love because of three things. Ya kwanza, kwa sababu wakati Mungu aliumba Adam, Adam alikuwa sura ya Mungu. Sura ya Mungu. When we read in Genesis chapter 1 verse 26, God he created Adam as his image, his likeness. Katika sura ya Mungu. Sisi si watu wageni katika Mungu, no. Katika kitabu ya Ephesians chapter 2 verse 19, sisi si wageni, ni watu wa Mungu. So when God looks for me, he see his image. Mimi ni sura ya Mungu.
Kwa ananipenda kwa sababu mimi natokana na yeye.
Yeah.
Au mimi yani ni sehemu yake.
Ni sehemu yake.
Ehe, sababu ya nyingine.
Sababu ya nyingine, wakati Adam alisikia sauti ya shaitan, Adam alikuvaa sura ya dhambi. Lakini Yesu alikuja na sulubiwa. So saa hii thamani yangu ni sawa ya damu ya Yesu Kristo. Katika kitabu ya First Peter chapter 1 verse 18 to 19.
Kwa Mungu anatupenda kwa sababu thamani yetu ni sawa na kifo cha Yesu.
Yes.
Yani thamani ya mimi Anili au you Yohan from Orthodox is the same with the blood of Jesus.
Equal blood of Jesus, sawa ya damu ya Yesu Kristo. When we read it,
Ni mtu thamani sana.
Thamani kubwa, thamani ya damu ya Yesu.
Yani mimi ni wa thamani kama tunge, say in somebody who in fresh, yani thamani yangu ni sawa na kifo cha mtu asiye na hatia.
Ni kweli. Katika kitabu ya Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 alisema, you are redeemed not by silver, by gold, but by blood of Jesus. So mimi ni equal blood of Jesus. Mimi ni sawa ya damu ya Yesu. So Mungu nampenda mimi upendo kubwa, kwa sababu Mungu wakati tu angalia kama mimi ni I buy something, so the value it is equal what I pay.
Sawa na kifo cha Yesu. Yeah.
So God he paid a lot. He paid his blood for me.
Okay. Ya tatu.
Hata kitabu ya Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20 alisema you are not yours but you are, wewe si mali yenu, lakini wewe ni mali ya Mungu. Mimi ni mali ya Mungu kwa sababu I redeemed by his blood.
Kaninunua kwa thamani kubwa sana.
Thamani kubwa.
Ni kweli. Mimi nimependa hiyo. Kuanzia leo mimi nitajiona kuwa na thamani kubwa. Naona thamani yangu mimi Anili ni sawa na kifo cha Yesu.
Wakati najua hii siwezi nafanya dhambi. Mimi ni mali ya Yesu, mimi si mali yangu. Katika Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15. Mimi ni he died for all. So who live now should live not for themselves but for who died and raised for them.
Oh, okay. Okay.
So maisha yangu si yangu saa hii, maisha yangu na So God see for me his blood.
Na Yesu, okay. Ehe, na ya tatu.
Ya tatu, wakati when I believe in Jesus I become his son. Mimi ni watoto wa Mungu.
Kwa Mungu anatupenda unconditionally because ametufanya kuwa watoto wake.
Yes.
Kwa mtu yeyote ana mtoto, mtu mwenye mtoto anampendaga tu mwanaye bila sharti lolote.
Bila sharti. Watoto walifanya kile, watoto wadogo, baba naenda hapa, naenda hapa, nanunua nguo na kila kitu. Watoto walifanya kitu gani?
Watoto hawajafanya kitu chochote.
Ni mdogo sana, hakuna kitu.
Lakini wewe umemhudumia tu kwa sababu unampenda.
Kwa sababu ni watoto yake.
Watoto yake, kwa hiyo lazima watoto wadogo hawajawahi kuomba hata kwenda shule. Baba mwenyewe ndo anajisikia kumpeleka shule.
Ni kweli.
Yes.
So wakati tukubali sisi ni watoto wa Yesu.